Wageni niko na nyinyi. This is not an opportunity. Hiyo iko hapo juu. Hiyo si opportunity. Mtu asikudanganye. Okay, my sister, pole kwa kupost message yako. But in another way, nimekuficha. Sijaweka jina yako hapo, so hakuna mtu anakujua. Nimefanya kuleta message. Nimeileta kwa nini? Kuna mwenye ako kwa hiyo situation yako, anashindwa atashare na nani. Nikiiweka hapa, atapitia hapo, atapitia kwa comment, atakuwa amesaidika vile wewe umesaidika. Kingine, vile nimekusaidia, maybe uko na dukuduku ndani yako unajiuliza, huyu anataka nipoteze opportunity. Huyu anataka nipoteze hiyo opportunity, mama. Sasa utasoma hapo comment. Unaweza sema niko na wivu umepata mtu. Unaweza ukapitia kwa comment. Ukisha pitia kwa comment utapata jibu ya kufanya wewe. But niwaambie wageni wenye mnakuja. Kijana wa Mwarabu. Kijana wa Mwarabu si mtu wa kucheka na yeye. Sababu huyu mtu hata hakakurepu huwa hunageusiwa. Kindly, mimi niwaambie tu. Niwaambie tu, hapa tulikuja kazi. Hakuna opportunity ya ndoa hapa. Hakuna opportunity ya ndoa hapa. Hakuna kabisa. Hakuna kitu kama hiyo. Huku opportunity ni kupiga kazi na kuongezwa salary. Lakini opportunity ya ndoa, hiyo itakuwa opportunity ya kifo. Utapewa mimba hapo, utauliwa kufunika evidence. Siku yenye unajulikana unalala na huyo, unajua Mwarabu ni mtu anaita mtoto wake kijana wa 52 years anamuita mtoto. Sasa wewe huyo wa 33 unasema huyo ni mtoto wa mama yake. Wewe ndio umekuja kumharibu. Next thing, they know wanajipiga kifua ati Waislamu hawadate nje ya ndoa. They know si Christian we can date. Sasa wewe ndio umerebu kijana. Sitaki ukufe. Nakupenda. Na familia yako inakuhitaji. Don't, usijaribu kitu kama hii. Kama unataka kuishi sana, usijaribu. Tupige kazi yenye tulikuja.